Safari ya nidhamu, nguvu na kusudi. Mvulana hatari zaidi. Nini kinachomfanya awe hatari? Hatari haimaanishi kuleta madhara au machafuko. Mvulana hatari zaidi duniani ni yule asiyeifuata umati, mvulana anayechagua kutembea njia tofauti. Hii ni hadithi ya kijana anayethubutu kuinuka juu ya vishawishi na uraibu, akisimama thabiti katika maadili yake. Lakini safari yake haikosi changamoto, ni njia iliyojaa majaribu, vishawishi na kutokuelewana. Hata hivyo, ni njia pia ya nguvu isiyofikirika, umakini wa hali ya juu na mafanikio makubwa. Madhara ya kufuatilia wasichana: kupoteza umakini, kutafuta furaha au uthibitisho kupitia mahusiano ya muda mfupi kunapunguza umakini kwa malengo ya muda mrefu. Machafuko ya hisia, mahusiano ya kijuujuu mara nyingi huleta maumivu ya moyo na majuto. Hatari za kiafya, mahusiano ya kawaida huongeza uwezekano wa matatizo ya kiafya na kiakili, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya zinaa na utegemezi wa kihisia. Faida za kutowafuatilia wasichana: umakini usioshikika. Kwa kuchagua kuheshimu wanawake na kusubiri uhusiano wa maana, anatumia nguvu zake kukuza maendeleo binafsi. Kujenga kujiamini kweli, anapata kujiamini kutoka ndani badala ya kutegemea uthibitisho wa nje. Muda wa kusudi, badala ya kufuata raha za muda mfupi, anafuatilia ndoto zake kwa bidii. Madhara ya kupiga punyeto: kupungua kwa motisha, kujihusisha kupita kiasi kunapunguza nguvu ya kufanya kazi na kutegemea furaha ya papo hapo. Kushuka kwa nidhamu kunapunguza uwezo wa kudhibiti vishawishi vingine. Picha mbaya ya kibinafsi, muda unapopita, huchochea hisia za hatia au aibu na hivyo kuathiri kujiamini. Faida za kutopiga punyeto: umakini mkali, mawazo yake huwa huru kutokana na vikwazo, hivyo kumruhusu kuzingatia malengo makubwa. Kuongezeka kwa nguvu, kuhifadhi nguvu zake kunampa stamina ya kufanikisha mambo makubwa. Mahusiano bora, kwa kuepuka kuwaona wengine kama vitu, anajenga mahusiano yenye maana na heshima. Madhara ya kunywa pombe: kushuka kwa afya, pombe huathiri ini, ubongo na ustawi wa jumla wa mwili. Kukosa fursa, pombe mara nyingi husababisha maamuzi mabaya yanayoharibu kazi au mahusiano. Hatari ya utegemezi, hata unywaji wa kijamii unaweza kugeuka kuwa uraibu. Faida za kutokunywa pombe: fikra safi, maamuzi yake yanabaki kuwa makini, hata akiwa chini ya shinikizo. Afya bora, anakwepa madhara ya kimwili yanayosababishwa na pombe. Akiba ya kifedha, anatumia pesa zake kukuza maendeleo, si kwa starehe za muda mfupi. Madhara ya dawa za kulevya na kuvuta sigara. Madhara ya kimwili: kuvuta sigara huharibu mapafu, huku dawa za kulevya zikiangamiza mwili na akili. Kupoteza udhibiti, uraibu huondoa uhuru wa kuchagua. Kutengwa kijamii, dawa za kulevya mara nyingi husababisha uhusiano mbaya na wapendwa. Faida za kutotumia dawa au kuvuta sigara: nidhamu isiyovunjika, anajifunza kukabiliana na changamoto bila kutafuta njia ya kukwepa. Nguvu ya muda mrefu, mwili wake na akili yake hubaki imara kwa miaka ijayo. Uwezo wa uongozi, watu wanamwamini na kumvutia, wakimfanya kuwa kiongozi wa mfano. Madhara ya kuangalia runinga kupita kiasi: upotevu wa muda, saa zisizo na mwisho za burudani huondoa muda wa kujifunza na kukua. Kupungua kwa ubunifu, kutegemea matumizi ya kawaida kunapunguza mawazo na uwezo wa kutatua matatizo. Mtazamo wa uongo, matangazo yasiyo halisi huunda matarajio yasiyo ya kweli kuhusu maisha. Faida za kutoangalia runinga: muda wa ujuzi, anatumia muda wake kujifunza na kuboresha maisha yake. Kuongezeka kwa ubunifu, bila kelele za runinga, akili yake inavumbua na kuchunguza. Mtazamo wa kina, badala ya kushawishiwa na vyombo vya habari, anatafuta ukweli na kuunda maoni yake mwenyewe. Madhara ya kuwa na marafiki wengi: vurugu, mzunguko mkubwa wa kijamii huchosha muda na nguvu. Shinikizo la rika, kujaribu kutoshea huweza kusababisha maamuzi mabaya. Mahusiano ya juujuu, urafiki mwingi mara nyingi hukosa kina au maana. Faida za kuwa na marafiki wachache wa kuaminika: mahusiano ya kina, anathamini ubora kuliko wingi na hivyo huunda mahusiano thabiti. Malengo yaliyozingatia, bila usumbufu mwingi, anajitolea kwa ndoto zake. Nguvu ya ndani, anakuwa na utulivu akiwa peke yake, akitegemea mawazo yake na roho yake. Mvulana hatari zaidi haogopwi kwa nguvu au mali zake. Anaogopwa kwa nidhamu yake, umakini wake na dhamira yake ya kuishi maisha yenye kusudi.
Wakati wengine wanapoteza muda kwa vishawishi na raha za muda mfupi, yeye kwa utulivu anajenga ufalme wa mafanikio. Akawa taa ya msukumo kwa ulimwengu.